Of the spirit that we want to stop them before they stop us. There are some of the altars, there are some of the voices that as it was being spoken. Aha, tunataka tusinyamazishe kabla asijafanya nini? Asijatunyamazisha kwa jina la Yesu Kristo. Are we together? Sijui kama kuna mtu ako na Biblia ya Kiswahili atusomea haraka iwezekanavyo. Biblia ya Kiswahili, Biblia ya Kiswahili, Biblia ya Kiswahili. Asante Yesu, asante Yesu. We will not go with you. Somea haraka.
Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordan, karibu ya Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashamba.
Amen. Twende mstari wa 12. But God said to Balaam,
Pamoja nao wala
mstari wa 12.
Yeah. Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa.
Tuendelee. Then the next morning Balaam got up and said,
Balaamu akaondoka asubuhi akawaambia wakuu wa Balaki, enendeni zenu hata nchi yenu, kwa maana Bwana amekataa kunipa ruhusa niende pamoja nanyi. Wakuu wakaondoka wakaenda kwa Balaki wakasema, Balaamu anakataa kuja pamoja nasi.
Asante. Katika jina la Yesu Kristo. Kila wakati unastahili sifa zetu, Mungu wetu. Utukuzwe na uinuliwe milele kwa kutuwezesha kuona Jumapili ya mwisho mwakani, tukijua ni wengi walikusudia na walikuwa na matamanio, lakini haikuwezekana kwa kila mtu. Mimi ninasimama mbele ya nafsi hizi na kwa kanisa hili na haya madhabahu nikikushukuru na kukuambia asante, maana ni kwa neema yako ndio maana tumeweza kuona siku hii. Umetulete pamoja upate kutubariki. Asante Bwana, maana ninajua leo una mpango na hizi nafsi. Ninashuka Baba yangu uweze kuinuliwa. Ninaondoka Bwana upate kuonekana. Kwa haya madhabahu ni wewe unayesema. Mie Bwana ni chombo tu, ni wewe ambao naomba utie neno lako kwa kinywa changu na ukanene Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo ninaalika malaika wako ambao wanaohudumu katika nyumba hii, maana kuna mtu nataka kukomboa leo. Kwina muntu wingani Mwathani Murungu kwenda kwa kinogoko. Kwina destiny ya mtu wingani Murungu kwenda kuonokia. Kwina uturo bwa mtu wingani Mwathani Murungu kwenda gutethia. Murungu kuromba na gwitikia. Haleluya. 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 Umetukuka Bwana. Umeinuliwa. Katika enzi yako umeinuliwa. Wewe ni muweza yote. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe unatufahamu na unatujua na majina yetu. Wewe ndio sababu ya sisi kuwa mahali hapa Bwana. Kuna wengi walikuwa na mpango lakini haikuwezekana, lakini sisi umeturuhusu. Umeruhusu yule mama, umeruhusu yule kijana na umeruhusu yule mzee. Tunaomba siku ya leo isiwe ya kawaida, lakini itie alama katika maisha ya mtu. Ibwega, ibwega gushokeria nkatho na gitio. Asante, asante Yesu. Umetukuka na umeinuliwa. Ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana Mkombozi. Amen, amen, amen. Biblia inasema Balaam, tunaongea habari ya watu wawili, mmoja anaitwa Balaam na mwingine Balak. Haleluya. Balaam and Balak. Haleluya. Mtu wa tatu ama karakta ya tatu, kuna wana wa Israeli. Praise the name of the Lord. Maandiko inasema kuna mtu alikuwa anaitwa Balak, alikuwa ni mfalme wa Moabu, na kuna nabii wa Mungu anaitwa Balaam, na kuna wana wa Israeli.
Na sasa siku moja, kulingana na ahadi ambayo Mungu alikuwa ametoa kwa wana wa Israeli, atawapatia nchi tofauti tofauti. Kila wakati walikuwa wanaingia kama ni mwangaza, wanaambiwa vile watakavyofanya nini, vile watakavyofanya, na wangetii sauti ya Mungu, ukweli Mungu alikuwa anawapatia ile mji. Kila wakati ningependa kukusihi mwana wa Mungu uliye katika ibada hii, omba Mungu akupatie, na Kimeru niseme, igita rionthe iturombaga Mwathani Murungu agatwaa gutu gwa kwigagua riria akugita atia? Riria Murungu akwaria. Lakini ukafanya mapenzi yako. Ndio maana umeishi katika kung'ang'ana, umeishi katika vita, na sasa nimekuja na ufunuo nikwambie, rudi mahali ulipotelea njia, uambie Mungu, naomba unifunue masikio yangu nipate kusikia ukinena. Haleluya. Wengine walikuja wakiwa wachungaji, walibadilisha njia zao na wakaanza kuwa wanabiashara. Siku moja nilikuwa na hiyo mpango. Nilikemewa usiku. Haleluya. Niko na machini za rada. Sasa nikasema hapa sinaweza kuja nimwage mbao hapa nikuwe ninauzauza hapa. Niliambiwa shughulika na kazi yako. Haleluya.
Amen.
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 Kuna watu walikuja wakiwa wachungaji na leo hii ni wanabiashara. Na ndio maana wameishi katika hali ya kung'ang'ana. Tuko pamoja? Kuna wengine walioleka, lakini pamoja na kuoleka hawajawahi admit ya kwamba wameoleka. Wameishi katika maisha ya usichana na vijana. Ndio maana utaishi na shida. Lazima ufanye uamuzi. Mwambie mwenzako, fanya uamuzi.
Fanya uamuzi.
Na ujielewe.
Na ujielewe.
Na uwe mtu wa kusikia Mungu akinena. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema wana wa Israeli wakaendelea na safari kama vile Mungu alivyokuwa amewapangia. Kila wakati unapoendelea na safari na Mungu akikuongoza, wacha nikwambie, haijalishi nani atainuka, Mungu atapigana kwa sababu yako.
Amen.
Ikiwa utakubali kusikia na kutenda kile ambacho alichokuambia utende, I tell you, hata kama utaingilia wapi. Ninapenda vile Charity amejibu mama. Amemwambia maandiko inasema, gutikikagiria magerio jeja, indi wikiroro uretaga magerio, nao Murungu akumanira. Itumaniri Murungu. Haleluya. Guti muntu utikurukirite changamoto na challenge, especially 2023. Kwi bakuuga 2023 iro ikaura. Haleluya. Indi ikaura yura buru. At least wikawega ugitite atia? Indi ukarega kugarura mithiire, kinya 2024 ikathuka nkuruki ya 2023. Ira muntu kugarura mithiire we. Kwanza kwaria kwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati kuna kitu kinatendeka kwako, kuna watu wameishi kusema congratulations, nimeona mwaka mpya, kazi yako ni kusema happy birthday. Bangi bagitithia ngoro banango gitithia ye. Haleluya. Sema hiyo sio sehemu yangu.
Sio sehemu yangu.
Kwa sababu umekataa kusikia sauti ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Congratulations, happy birthday. Haleluya. Lakini hakuna kitu kingine. Lakini naombea Mungu, utakuwa unaongezea miaka na utakuwa unaongezea hekima. Utakuwa unaongezea miaka na unaongezea nguvu. Unaongezea miaka na unaongezea pesa. Unaongezea miaka na unaongezea mali. Unaongezea miaka na unaongezea mashamba. Haleluya. Vinaandamana. Kwa sababu gani? Umekuwa kusikia sauti ya Mungu. Kwi bejire biashara Isiolo, lakini bagarurire na etukire biashara ibetire streetine. Haleluya.
Amen.
Ikabatera nawe. Ai, mbio we kureta Isiolo. Korwo ugire aja ndeja ndingatite kaju ka Murungu. Haleluya. Toru kaju ka Murungu. Toru imbio.
Kaju ka Murungu.
Mbira antu na gichungu gikaikira mbiji, whatever you get by your own power, it will take your own maintain, your own power to maintain. Kiria ukorona na inya yaku juju Sara, utiro utibera aturi ni Murungu. Nontu ukeja gwita kwa muga ujukie mithega kenda wika mwekuru, ugatura wita kwa muga. Indi mugakua, ugabuthika bwinthe ntuku imwe. Haleluya.
Amen.
Enda kwa mganga, chukua miti, chukua miti tu, ufanye biashara, utawika sana. Hey, jamaa siku hizi amekuja tu, the other day na amekuwa milionea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ole wako. Siku inakuja. Haleluya.
Amen.
Ntuku nigitite atia?
Nijite.
Nijite. Tutongerue kaju ka Mwathani Murungu. Tukithirie mwaka juju, na tukiambiria mwaka jungi jumweru, enda kwina marombene turari na ana bangi turari marombene kuuma Jumatano. Ndiabere iromba riakwa ria mbere, igucokeria Murungu nkatho ikona muthia mwaka. Turi amwe? Iromba ria jairi, ibwega nontu kinya bwa family, nontu twina attack nyingi nontu bwa family. Iromba ria jathatu na ria mwisho, ndirenda Murungu ampa mugambo jwa 2024 jwa jugatutongeria. Mimi sio mtu wa kwenda kwa mitandao nione kile watu wanasema niseme. Hata mimi wale walinenewa, hata mimi naweza nikanenewa. Yule Mungu aliyenidhamini na akanidhamini na mioyo hii niitumikie, ana uwezo wa kuninenea na nikuletea habari za Mungu. Haleluya.
Amen.
Nikawa ninaomba Mungu anipatie neno litakalotuongoza.
Na ndio maana usiku wa leo njoo nikupatie neno litakalo kuongoza 2024. Are we together?
Yes.
Wana wa Israeli wakaendelea na safari, lakini kuna kitu kinanifurahisha katika ile safari yao. Walikuwa wanasikiliza Mungu, walikuwa wanatenda mapenzi ya Mungu. Na sasa walipokaribia pale katika Moabu, Biblia inasema na yule Balaki akasema, hawa watu wasiponyamazishwa na wasipokomeshwa watatulamba kama vile ng'ombe wanaramba nyasi. Akawaelekeza kidole, mutano uju uturejete na bia gwanja kwao, akarega ucirwa ngarana, agatethia nje. Kauntu kagatonyere ngugine murume. Ambia watoto wana misbehave. Kama ni wa kanisa warekebisha tafadhali. Tu concentrate na kazi moja. We are in a very serious matters. Hallelujah.
Amen.
Hao wana wa Israeli wakaambiwa, yule mfalme Balaki akaita wazee wa Midiani, akaita wazee wa Moabu, wakaketi chini, wakaambiana, wacheni niwaambie, hawa wana wa Israeli wasiponyamazishwa, wasipokomeshwa, wataturamba. Na sasa tutafanya nini? Biblia inasema katika mstari wa 7, ukipenda kusoma pale mwanangu usome, wakasemezana na wakachukua ujira wa uganga mikononi, wakachukua pesa za uganga, wakaenda kwa mtumishi wa Mungu anayeitwa Balaamu. Wanaenda kwa mtumishi wa Mungu wafanye nini? Ndio wapatie pesa waje wapate kulaani wana wa Israeli. Lakini kuna kitu hawakuwa na habari. Haleluya. Sema silaaniki.
Silaaniki.
I am uncursable. I am unstoppable. Ni nani yule alikuwa na lengo? Wakachukua pesa, wakaketi na wakapanga vile watakunyamazisha usivuke mwaka huu, mtakutana na wao 2024.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wameketi. Na kuna kitu kimoja mimi huwa ninajua. Kila wakati unapoona Mungu amepatiana neno, huwa ninaketi kabisa ninafikiria habari hiyo neno. Kwa sababu gani Mungu anapoongea kuhusu njama, ina maana ya kwamba kuna njama iko mahali? Kuna njama ilikuwa mahali. Na ni kwa sababu gani unakuwekea njama? Kama muthuku mama, lakini kama muterekeme. Hiyo inaitwaje? Conspirator, what we call them in Kiswahili? Hiyo conspiration. Tunaitaje kwa Kiswahili?
Njama.
Njama. Tumeita atia? Ha? Bwana asifiwe, wacha tuite hata nkireba, lakini unajua mtu wa mtandao anachukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawajakuwekea hiyo njama kwa sababu uko mbaya, lakini wamekutazama na wakaona wasipokunyamazisha na kukukomesha, kuna mahali unaenda. Muti jwa maembe. Na aina bieji bikuthoka. Indi utoromete uti mwiji uregera mwembe iga. Juna ai. Haleluya. Muti jura jwina matunda jugita atia? Kugukamuka. Na ni kira ngwenda kuthithia mbere ya ibada iji, kuna kitu nataka kuachilia kile kilichokuwa kwa wana wa Israeli. Kile kilichofanya wana wa Israeli wasilaanike. Biblia inasema wakati wazee wa Moabu walikutana na wakachukua pesa. Mwambie mwenzako, sio kila pesa ni baraka. Sio kila mtu unakutana naye ni baraka. Haleluya. Sema kuna pepo inazunguka kwa hii nyumba. Hebu tusimame tunyamazishe. Haki leo nitaiondoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Anza kutafakari kwa moyo wako, mwambie Bwana, sijui ni njama za aina gani nimewekewa, sijui ni njama za aina gani zimekusanyika, ni viapo aina gani vimechukuliwa, ni pesa kiwango gani kimetolewa. World healers, wana wa Israeli sio wengine, lakini ni wewe ambao umeketi hapa mchana wa leo. Nasema wana wa Israeli sio wengine, ila tu ni wewe ambaye uliyesimama katika ibada hii leo hii. Na maandiko inasema kwa sababu walikuwa na nguvu kuwaliko, kwa sababu walikuwa wamebarikiwa, na kila mahali wangekanyanga Mungu alikuwa anawapatia mara pale. Ninazungumza na mtu, tangu ulipoingia katika mwangaza, ukaanza kufanya kazi yako na ikaanza kuangaza, hapo ndio walikuchukulia hatua, hapo ndio walikupangia, na wakaona wasipokukomesha, pengine biashara yako itapanuka. Wakaona wasipokunyamazisha, pengine biashara yao itakuwa kubwa kuliko ya kwao. Ninaongea na mtu ambapo ulipooleka, hapo ndipo walipotazama na wakaona katika ile familia, mkiketi pamoja na bwana yako, kila kitu mnachokipanga wakaona mnaendelea.
Kama ni ujenzi mnajenga, kama ni mifugo mnanunua, kama ni biashara mnapanga na mnaweka. Wakapanga vile watakavyowakomesha. Kuna wengine ulipoingia shule ukaanza kuperform vizuri, hapo ndipo walijua utasaidia, utajisaidia na utasaidia familia yenu. Wakapanga njama ya kukunyamazisha, wakakurushia maradhi na magonjwa. Ninaanza kutangaza kila kitu kilichokuwa kimepangwa na kila njama, ninasema zinashughulikiwa. Asante Yesu.
Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Bali nakushukuru.
Niseme nini Baba?
Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Bali nakushukuru. Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Bali nakushukuru.
Niseme nini Baba?
Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Bali nakushukuru. Niseme nini? Niseme nini Baba? Niseme nini
Njama na wakapanga vile watakavyofanya nini? Wazuia. Wakapanga vile watakavyofanya nini?
Wazuia.
Wakapanga vile watakavyofanya nini?
Wazuia.
Haya, walipanga njama na wakaweka ahadi na fikra na mawazo yako, wakaweka ahadi na miguu ya kwako, ndipo usifanikiwe, nyota yako ising'ae. Lakini leo uko ndani, in my territory. Are you ready? Uko tayari? Uko tayari kuondoka? Uko tayari kuondoka? Okay.
Shantosh, Dekesh, Shahada Raba Bozeka, Riba Bozana Makada Saeda, Riba Bozila Bayada Mazana Kotorobo Yada. You are under arrest. You are under arrest. You are under arrest. Follow me. Follow me. Follow me. Father, in Jesus' name, with all power and authority, I arrest the arresters. You are not ready to surrender. Inaingia kwa kikao yako.
Naja kwako Bwana, jinsi nilivyo mimi, mizigo yangu yote naleta kwako, naja kwako Bwana, jinsi nilivyo mimi, mizigo yangu yote naleta kwako, naja kwako Bwana, jinsi nilivyo mimi, mizigo yangu yote naleta kwako, naja kwako, naja kwako Bwana, mizigo yangu yote naleta kwako, naja kwako, naja kwako Bwana, jinsi nilivyo mimi, mizigo yangu
Potea hapo. Kuja na wewe. Kuja na wewe. Cancel your agenda. I cancel your agenda.
naleta kwako,
Leo tunatia kikomo kila jambo.
naja kwako Bwana,
Unataka kufanya nini? Unataka kupigana? Unataka kupigana? Okay. Ondokeni. Baba, naachilia moto. Zunguka hapo mpaka nifike mwisho. Ingiza hapa mpaka nifike mwisho. Okay, kasimamisha tu hapo mpaka nifunguke hapo. Wacha niweke fence. Wacha niweke ulinzi hapa. Wacha niweke ulinzi. Daddy, nahitaji moto. Ulinzi. Ninaweka ulinzi hapa. Naweka ulinzi hapa. Naweka ulinzi. Naweka ulinzi. Ninazunguka. Ninazunguka. Naweka ulinzi. Mtu mmoja sema ulinzi. Ulinzi wa moto.
Ulinzi wa moto.
Naweka ulinzi, naweka ulinzi. Malaika wa ulinzi, malaika wa ulinzi. Rinda, rinda, rinda. Rinda, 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 rinda. Mwachilie sasa. Mwachilie. Mwachilie, mwachilie. Mwachilie. Hata ukitoka hapo hawezi enda. Siende. Hapa si kumekuzungukwa. Hapo hawezi pita. Atapita aje sasa? Siende. Si ulikuwa na haraka. Leo niko na wewe. Leo ni mikono. Okay, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba niwabariki, tutakutana jioni. Tuko pamoja? Biblia imesema wazee wa Midiani na wazee wa Moabu wakaketishwa na mfalme. Wakaambiwa chukueni hizi pesa. Mstari wa 7 utawasomea. 22:7. Wakachukua ujira wa uganga mikononi mwao.
Na walipochukua ujira wa uganga, walikuwa wametumwa waende wakutane na Balaamu wakuje walaani wana wa Israeli. Hakuna makosa walikuwa wamefanya. Haleluya. Sijui ni nani, ama ni John Ncheke, ama ni wazee wa kwenu wa kijiji, ama ni akina nani wameketi na wakakupangia ili usisonge mbele. Na wakachukua hela wakaenda kukutana na nabii. Biblia inanena inasema wakati walipokuwa wameweka kikao na wameketi, maandiko inasema sauti ikashuka, ni akina nani hao mko na wao? Akasema ni wazee wametumwa wakuje nipate kulaani wana wa Israeli. Akamuuliza, ni nani aliyekuambia wana wa Israeli wanaweza laaniwa? Unaweza laani aje watu nimebariki? Unaweza nyamazisha masomo ya Brenda namna gani? Unaweza nyamazisha namna gani? Wewe ni nani wa kunyamazisha masomo ya Brenda? Wewe ni nani wa kuweka agano na ahadi? Wewe ni nani? Haya. Leo hata msichoke, huyu ni leo ninaua. I'll deal with you. Leo. Kwa jina la Yesu. Nasema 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 kwa jina la Yesu. Somebody shout in the name of Jesus. Somebody shout in the name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Si ulikuja? Si ulifika? Si ulikuja? Uko tayari kuongea? Nataka niachilie watu. Nitawaachilia. Nitabaki na Brenda hapa. Tunataka tupambane. Brenda, nataka tupambane. Kuna mambo nataka apayuke hapa na huenda akipayuka haikuhusu. Haleluya. Mami nataka nikufungulie pia.
Mahali Bwana alikuwa amepanga nifike, nitakuwa kile Bwana alikuwa ameandaa niwe.
Jesus.
Kwa jina la Yesu, naachilia neema ya Mungu, naachilia nguvu za Mungu.
Amen.
Ninavunja kila laana zote na mikosi, kila mbegu zilizopandwa, nasema zinateketea kwa jina la Yesu. Mtu fulani sema zinateketea, sema teketea, teketea, teketea.
Zinateketea. Teketea, teketea.
Kila alama walizoweka kwa mwili, nasema zinaondolewa, zinaondolewa kwa moto, nasema zinaondolewa kwa moto.
Oh yes.
Baba, ninaachilia uwezo na mamlaka, nguvu zako ulizonipatia Bwana, ninaziachilia juu ya maisha ya ubinti. Ninashusha moto wa kuteketeza kila sauti zote zilizoachiliwa. Asante Yesu. Nasema asante Yesu. Mtu mmoja sema asante Yesu. Sema asante Yesu.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Sema dada yetu Kendi, you become what the Lord wanted you to be.
Dada yetu Kendi, you become what the Lord
Kila mpango wa adui unateketea, alama zote unaondolewa, magonjwa waliokutupia tunayang'oa leo na mizizi.
Kila mpango unateketea. Alama zote zinaondolewa.
Nasema kila alama zote zenye ambazo walikupashika katika ndoto, nasema zinakuondokea kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Nasema kwa jina la Yesu zinakuacha, zinakuacha, zinakuacha. Naachilia nguvu za Mungu, uweza na mamlaka. Mungu anashughulika, nasema Bwana anashughulika. Nasema kutoka juu ya kichwa chako hadi chini ya nyayo za miguu yako, Bwana anashughulika, Bwana anashughulika, Bwana anashughulika.
Remember me, Almighty God. Remember me, O God. Remember me, Almighty God. Remember me, dear Lord. Oh, nikumbuke Mwokozi, nikumbuke Baba, nikumbuke Baba, nikumbuke Baba, naomba.
Weka mkono wako juu, sema Bwana Yesu, mimi ni mbarikiwa. Nitafanyika kile ambacho walisema sitafanyika. Nitafika kule ambapo Mungu ulikuwa umenikusudia nifike. Ndoto yangu itafaulu kwa jina la Yesu. Biashara yangu itaongezeka. Ninapokusudia kuvuka mwaka mpya, Bwana, nikavuke na baraka zako, nikavuke na neema yako na wema wako. Uniwezeshe na unisaidie kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ni mbarikiwa. Sema ni mbarikiwa. Mkono kwa kichwa yako, sema mimi ni mbarikiwa.
Mimi nibarikiwe.
Ninaachilia alama ya kuhifadhiwa kwa yale masaa imebaki. Mungu atakuhifadhi.
Amen.
Bwana atahifadhi familia yako.
Amen.
Bwana atahifadhi watoto wako. Bwana atahifadhi watu wa nyumba yenu. Hamtalia kwa jina la Yesu, na mtafika mwisho na mtamalizia vyema na salama. In the name of the Father, Son and the Holy Spirit.
Jesus.
Nyosha mikono yako na uitazame kwa macho. Sema kwa mikono yangu nitahesabu pesa. Biashara yangu haitakufia mikononi mwako. Mikononi mwangu biashara yangu haitafilisika. Kwa hii mikono nitahesabu pesa.
Kwa hii mikono nitajenga nyumba. Brenda. Mahali penye uko. Brenda. Sema Brenda utashika certificate yako. Na hii mikono. Na hii mikono. Nyosha mikono Brenda. Utashika certificate yako. Atashika certificate. Atashika. Brenda atashika certificate. Haya. Ninasema kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wa haya madhabahu, Brenda atamalizia shule na atashika certificate yake. Hangaika. Hangaika, mtu fulani sema hangaika. Sema hangaika. Sema hangaika. Hangaika. Kwa jina la Yesu, kila maagano ishiwa na nguvu, ishiwa na nguvu. Nasema kila maagano mlioweka katika hii fikira. Ondoa mikono, shika mikono hii. Kila maagano mlioweka na hizi fikira. Asante Yesu. Oh, maagano ninateketeza. Maagano ya damu, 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 maagano ya damu. Ishiwa na nguvu, ishiwa na nguvu. Nasema ishiwa na nguvu, teketea, teketea, teketea kwa jina la Yesu. Teketea kwa jina la Yesu. Nasema mnaishiwa na nguvu. Leo kila vifungo vinakatika. Leo kila minyororo inakatika. Nasema kila vifungo vinakatika, kila minyororo inakatika katika jina la Yesu Kristo. Ishiwa na nguvu. Ninapiga kambi zako, ninaharibu mipango yako, ninaingia katika ulimwengu wa roho, ninateketeza kila kitu ambacho mlichoweka, ahadi yote yenye mliweka. Nasema kila ahadi, nasema kila ahadi inateketea kwa jina la Yesu. Nasema kila ahadi inateketea. Asante Yesu, maana unatenda. Asante Yesu, maana unatenda. Brenda, unaondoka leo. Brenda, unaondoka leo. Unaondoka leo. Unaondoka. Brenda, unaondoka. Mimi ndio nakwambia utatoka. Utatoka. Ni nini kingine imebaki? Si ahadi ya damu ilisha. Ni nini kingine imebaki? Ni nani huyu kwanza mwenye ako hapa? Nani amekufunga nani? Uliweka ahadi gani? Uliweka agano gani? Okay, sasa nianze kuteketeza. Uko tayari kuongea? Uko tayari kuongea? Okay. Shahanda mazoko tariba kata robo yaba handa makata rababoziba shika bayada mazeke teriko tarabayanda shakata rababoyanda makata riba kuzika. Nasema kila ahadi zote zinateketea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu.